Waziri Mkuu Mizengo Pinda amehutubia wajumbe wa mkutano wa Umoja wa Mataifa akimwakilisha Rais Jakaya Kikwete na kusema kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa na taasisi nyingine za kimataifa zinazohusika na kupambana na majanga kama hatua ya kujenga uwezo na kujiandaa mapema kukabiliana na majanga kabla hajaleta madhara kwa wananchi. Waziri Mkuu Pinda amesema ushirikiano huo utasaidia kupata taarifa sahihi ambazo zitatolewa kwa wananchi ili waweze kuchukua hatua katika kukabiliana na majanga hayo. Taarifa zaidi na Emmanuel Amasi kutoka Sendai, Japani inafafanua zaidi.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda amehutubia mkutano wa tatu wa dunia kuhusu upunguzaji wa hatari ya majanga duniani akimwakilisha Rais Dr. Jakaya Kikwete katika mkutano ambao umehudhuriwa na viongozi wa mataifa mbalimbali duniani pamoja na wakuu wa taasisi za kimataifa zinazojishughulisha na majanga, makundi ya kijamii na wadau wa maendeleo. Mkutano huu umefanyika katika mji wa Sendai nchini Japan, mji ambao ulipoteza idadi kubwa ya wananchi wake kutokana na tsunami iliyotokea mwaka 2011 na kuhudhuriwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon.
To applaud the UN and all the member states.
Katika hotuba yake kwa ujumbe wa mkutano huu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Pinda amesema serikali ya Tanzania itaendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa pamoja na taasisi nyingine za kimataifa kama hatua ya kujenga uwezo katika kukabiliana na matukio ya majanga.
Tanzania will provide full support to the new framework disaster risk reduction and will collaborate with the UN, international community and regional bodies to ensure the world and in particular our communities are resilient to disasters. Tanzania is fully committed to play its role in the regional and sub-regional context of implementation and ensuring that the disaster risk reduction gets the attention it deserves, especially when addressing the underlying root cause of the community vulnerability to disasters and hazards such as drought, floods, epidemics, pests and animal diseases. We would also like to give assurance that the government of Tanzania will give full support on the efforts to find solutions to the challenges posed by disasters in order to make sure that this world becomes a safe place for all of us and for the future generations.
Waziri Mkuu amesema serikali inaamini kuwa swala la kukabiliana na majanga ni swala la mtambuka, hivyo ni muhimu likajumuishwa kwenye mipango kama shughuli nyingine za maendeleo.
The government believes that disaster risk reduction is a cross-cutting issue and should not be viewed as a separate discipline, rather should be integrated into the broad spectrum of development activities in a cross-sectoral approach.
Waziri Mkuu Pinda pia amesema serikali ya Tanzania itaendelea kuboresha na kuongeza rasilimali katika kutambua maeneo hatarishi katika jamii na kutoa tahadhari mapema kwa kutambua kuwa idadi kubwa wananchi wanaishi vijijini na wengi wao uchumi wao wanategemea kilimo. Hivyo taarifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa ni za msingi ili waweze kuchukua hatua.
Tanzania will continue to improve and increase investment in addressing the underlying six factors on natural disasters in the communities and strengthening the early warning systems. The emphasis on natural disasters is due to the fact that the majority of our people live in rural areas and most of their economic activities are climate and weather sensitive, in particular agriculture, which also contributes a large share of the country's GDP.
Kutoka Sendai nchini Japan, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.